Alafu zinakuja zile nyakati za kuburudishwa. Amen. Lakini jambo lingine ni kumkaribia Yesu maisha, kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Maana yake ni kwamba kwa kupokea wokovu, ili amani ya Yesu Kristo itawale ndani yako, pokea wokovu. Amen. Ufunuo, kile kitabu cha Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kumbe Mungu yuko mlangoni anabisha mlango. Anakutaka wewe leo uache dhambi, utubu, alafu aingie ndani ya maisha yako, afanyike kiongozi ndani yako, afanyike msaada ndani yako, afanyike nuru ndani ya maisha yako. Ni huyu Yesu. Kwa hiyo ili uweze kupokea hii amani ambayo imetutangazia siku ya leo, okoka. Tusiokoke mdomoni, tuokoke mpaka moyoni. Sio viungo vingine vinaokoka, vingine viokoke. Tunaokoka kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Fikra ziokoke, mawazo yaokoke, midomo iokoke, masikio yaokoke, macho yaokoke, pua iokoke, moyo uokoke, mikono iokoke na miguu iokoke. Kila kitu kiokoke. Maana wakati mwingine tunasemaga tumeokoka, tumeokoka tu, ndio yaani mdomo tu hapa ndio umeokoka.